Tunahitaji sasa kuwa na better management. Kutoka hapa tulipo tufanye transformation. Na transformation niliyozungumza pale mwanzo ni kwamba tutatumia TEHAMA itusaidie kumanage maji. Kuna system ambayo tunaita Integrated Water Management System, ndio ambayo tutakuwa tunaenda nayo. System hii itaweza kutusaidia kujua kuanzia maji kule ambako yanazalishwa, ambayo ni kwenye visima. Kama tunavyojua vyanzo vya maji hapa Zanzibar ni visima, caves pamoja na springs, lakini zaidi ya asilimia kubwa ni visima. Kwa hiyo tuweze kujua production ya maji kutoka kule kwenye visima, lakini pia tuweze kujua maji kiasi gani yanaingia kwenye matangi na tuweze kuyamonitor pale kwenye matangi pia yanavyoenda kwa wananchi. Kwa hiyo hili pia litatusaidia, hii system itatusaidia pia kwa identify leakages zinapokuwa zinatokea. Kwa sasa hivi mfumo ambao tunao, leakages zinatokea, tunapata taarifa labda kwa wananchi, labda mtu kapita kaona, lakini tukiwa na mifumo mizuri tutaweza kudetect hizi leakage moja kwa moja kupitia katika hiyo system. Lakini pia kitu kingine, sasa hivi kuna malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi. Kila wakati wana complain wamepelekewa bills kubwa au wamepelekewa bills lakini hawapati maji. Pia tunataka tutokane na hilo tatizo. Sasa hivi tutaenda kufunga mita mpya ambazo zitakuwa ni smart meters, zitakuwa connected moja kwa moja kwenye system. Tutaweza kujua maji ambayo kila mwananchi atatumia wakati huo na jinsi gani anavyotakiwa kucontribute kutokana na yale maji ambayo anayotumia, kwa sababu tunajua gharama za maji ni kubwa, gharama za miundombinu hii ambayo Zanzibar tunayo ni gharama kubwa. Kama nilivyozungumza, huu ni mkopo wa bilioni 92.18, ni sehemu moja tu ambayo imeleta infrastructure nyingi za maji ambazo hizi pia zinahitajika kufanywa maintenance, lakini pia huu mkopo unahitajiwa kulipwa. Lakini pia kuna hii 34.2 billions nayo pia hizi ni pesa ambazo zinaenda kutafuta kuweka infrastructure ambazo baadaye nazo zinatakiwa kufanywa maintenance. Kwa hiyo hizi zote inabidi wananchi to contribute kiasi fulani. Contribution hii haitakuwa kubwa sana ya kwamba itamuumiza mwananchi. Contribution ya kiasi ambayo ataweza kudonate naye kiasi fulani na serikali itakuwa inatoa kiasi fulani katika kumanage miundombinu yetu ya maji. Kwa hiyo hatua ya awali ni kutengeneza hii mifumo ili tutakapokuwa tumeshajirekebisha, maji tayari yanatoka kwa wingi, tutaweza moja kwa moja kuya connect kwenye system na tuweze kuya monitor na kusupervise kile ambacho tunazalisha. Kwa hiyo hatua ya awali ambayo hii tunaanza mwezi huu, kuanzia tarehe 2 Mei tutaanza kufanya customer mapping au customer survey. Zoezi hili litakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba zote, na tutaanza kwa wilaya ya mjini hapa Zanzibar, baadaye tutakwenda kwa wilaya nyingine katika mkoa wa Mjini Magharibi, tutamalizia na wilaya ya tatu ya mkoa wa Mjini Magharibi, ili mkoa wa Mjini Magharibi wote tutaanza nao mwanzoni. Na hapa tunachokifanya ni jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba Mjini Magharibi watu wote watakuwa wanapata maji kwa kipindi hicho, kwa wakati ule ambao wenyewe wanahitaji. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuweza kumonitor na kumanage vile vile. Kwa hiyo kwenye hili tunapenda kabisa kuchukua nafasi hii kuwatangazia wananchi. Asubuhi ya leo tulikuwa na kikao na masheha, tumeshawapa taarifa hii na wamelipokea hili jambo kwa mapokezi mazuri sana, na wamelikaribisha na wametuahidi kwamba watatupa ushirikiano, na naamini pia wananchi watatupa ushirikiano vile vile.